Habari za sasa, naona ni mchana tayari. Na awali ya yote, napenda kutambua kuwepo kwa mwakilishi kutoka Umoja wa Mataifa, nadhani ni UNDP. Ametufunza mwanzoni, nilikuwa pale nikisikiliza zile P na nikapata chochote kutoka kwake. Na kwa turuhani, yani kwa heshima, napenda kutambua kuwepo kwa viongozi wa serikali na wageni wote walioko meza kuu pamoja na washiriki wote kwa ujumla wetu. Tujipigie makofi tafadhali. Watu wengi wanadhani kwamba akili ya binadamu labda ni kama debe hivi ambalo linapaswa kujazwa vitu, na vile vile wanafikiri labda ule moyo wa binadamu ule ni kama labda ndoo hivi, uweze tu kuwekea vitu, uwekee hivi. Lakini sivyo ndugu zangu. Akili ya binadamu ni kama moto ambao unapaswa kuwashwa, na moyo wake pia wa mwanadamu ni kama moto ambao unatakiwa kuwashwa. Na matukio kama haya ndio matukio ya kuwasha moto katika roho zetu, katika akili zetu, na tuondoke tukiwa tunang'ara ng'ara hivi. Na ikiwa utakubaliana na mimi ama hata usikubaliane, haidhuru, lakini nasema kama kuna uvumbuzi mkubwa ambao umewahi kutokea katika historia ya binadamu, hata yamkini AI isifikie, hata yamkini madege yale ya juu yanayokwenda kwa kasi yasifikie uvumbuzi huo, na hata yamkini simu zetu zisifikie huo uvumbuzi wa ajabu ambao umewahi kutokea katika historia ya binadamu. Na hata sasa ninapozungumza na wewe, utashuhudia pamoja na mimi, kuna bibi fulani katika kijiji fulani kule cha Mungu Maji anatumia uvumbuzi huo sasa hivi. Na bwana mmoja aliyoko kule ndani kabisa Makutupora anatumia huo uvumbuzi saa hii. Na ikiwa nifupishe habari hizi, uvumbuzi mkubwa kabisa katika historia ya binadamu ni moto. Mwanadamu alipogundua moto, akaweza kugundua uwezekano, possibilities, ndio akaanza kuishi kwenye mapango, maana moto ule ulimpa mwangaza, na moto ulimsaidia kupata chakula, na moto ule ulimsaidia kujilinda na wanyama wakali. Ndio nasema moto ni uvumbuzi mkubwa kuwahi kutokea katika maisha ya binadamu. Na hata sasa hivi tunaona lile jua angani kule. Lile jua ni chanzo cha uhai, wanasema wataalamu wa mambo na wanasayansi wanakubali. Jua lile linaungua, ndugu zangu. Unaona kuna atom, kuna particles, kuna kemikali zinatokea kule zinaungua zenyewe kwa wenyewe, ndio tunapata uhai katika maisha yetu. Ndio mimea inakuwa, ndio mvua inakuja. Kuna moto pahala fulani katika jua ambao unaendelea kuchemka. Na wale watu wamesoma jiografia watakwambia huko chini ardhini kuna moto unaoendelea. Watakwambia mambo ya endogenic forces. Na hata wakati mwingine tunashuhudia moto ule ukizidi, kunakuwa kuna mlipuko, wanaweza sema mlipuko wa volcano, maana kwamba kuna moto unatokea kule chini. Kwa hiyo inaonyesha ni kama katika kitovu cha uhai wetu ni moto. Ukienda katika vitabu vitakatifu vile tunaelezwa katika mwisho kabisa na unyonge wa binadamu, Ati kwamba binadamu atatiwa katika moto. Moto inaonyesha kwamba ndio kitu cha mwisho katika hatma za maisha ya binadamu, na Mola anatumia ule. Katika vitabu vitakatifu vinasema kwamba hatma ya mwanadamu asipofanya uzuri akafanya ubaya, hatima yake itakuwa katika moto. Sasa moto ninaotaka kuuzungumza ndugu zanguni siku ya leo, kuna aina nyingine ya moto ambao uko katika roho za binadamu. The burning fire in a human soul, in a human spirit. And that fire must be ignited. In your mind, that fire must be ignited. In your soul, that fire must be ignited. Ama sivyo utapoteza maisha yako, na hakuna kitu kikubwa kitakachoweza kutokea katika maisha yako. Unasema, Joram, nazungumza kitu gani? Je, vile vitabu vitakatifu havisemi let your light shine, kwamba ruhusu ule mwanga, ruhusu ule moto utokee, uangaze? Alafu kinasema, kinaenda mbele, nasema so that men may see your good deeds and glorify your Father who is in heaven. Let that fire in you burn, the fire of passion, the fire of creativity, the fire of purpose, the fire of clarity burns in your heart. Wale ambao wanafuatilia mitandao ya kijamii, hivi karibuni hapa nilikuwa na peruzi katika mtandao wa Instagram. Na kuperuzi katika mtandao wa Instagram nikamuona kijana mdogo sana. Yule kijana mdogo miaka yake 15, anatoka katika taifa la Ethiopia, ni Mwafrika tu kama sisi. Yule bwana anaitwa Kaluputix. Wangapi wamemuona katika mitandao ya kijamii? Anaitwa Kaluputix. Kaluputix unaambiwa hazungumzi, yeye haongei. Kaluputix kuna namna anashikilia kama ananesa nesa hivi. Kijana miaka 15, alafu anatokea amevaa mavazi fulani fulani. Alafu video nyingine inatokea kama ana nesa nesa hivi, anatokea amevaa mavazi fulani. Na mavazi yale yametengenezwa na vitu ambavyo vilionekana ni takataka. Mara avae nguo za matairi, mara amevaa nguo za vizibo vile vya soda, mara amevaa nguo za plastiki zilizokuwa hazifanye kazi. Sasa Kaluputix dunia nzima imemfuatilia, ana mamilioni na mamilioni ya wafuasi. Nimeona watu mashuhuri kutoka Russia wanamuigiliza yule bwana mdogo miaka 15 namna anavyonesanesa na mavazi yake ya ubunifu. Anaitwa Kaluputix. Kaluputix anatufundisha kwamba haidhuru umri wako, yeye ana miaka 15 tu. Duniani watu wanajipanga mstari, kijana yule wapite wamsherekee, wanamchukua na video hivi. Kaluputix haongei, anaonesha ubunifu. Ndio tunasema ruhusu ule moto wa ubunifu wake ndani yako. Wakati mwingine ukubwa wako uko hapo hapo ulipo, katika kijiji chako ulipo, katika mtaa wako ulipo, katika nchi yako ulipo, ukuu wako uko hapo, ikiwa kama utawasha ule moto wa ubunifu. Wakati mwingine hauhitaji kwenda mbali sana ili uweze kuvumbua vitu. Madege madege hauhitaji wakati mwingine. Anza kwanza kufungua macho yako vizuri katika mitaa inayokuzunguka. Angalia kama liko tatizo ambalo unaweza kulitatua hapo darasani, hapo mtaani, hapo kijijini. Ile roho ya Kaluputix ya ubunifu ikae pamoja na wewe. It doesn't matter where you come from. Doesn't matter your age, your gender, your color. Haidhuru, ule moto uliokuwa ndani yako uwashwe. Na pia mitandaoni, ndugu zanguni, Nimeona bwana mmoja ni mzee, amefikisha miaka 100, anasherekewa sana. Ukiingia katika mtandao siku ya leo utamuona yule bwana anaitwa Sir David. Sir David amefikisha miaka 100 na yeye amesaidia sana dunia kuelewa bahari. Watu walidhani maisha yanaishia nchi kavu, yeye akaenda mbele kutaka kujua hivi ni vitu gani vinavyotokea katika bahari. Alikuwa anafanya kazi na BBC, kachukua yale makamera, wanazama mpaka chini ya bahari, wanaenda kurekodi wale wanyama na maisha yao. Ametembea Afrika, huku Tanzania, amekwenda Nigeria, anachunguza wale ndege katika msitu, katika pori, anachunguza ule tunasema moto wa ubunifu, moto wa udadisi. Anachunguza hivi uvumbuzi aliouleta duniani. Watoto wadogo wanasema isingekuwa Sir David nisingeweza kuelewa ndege kama ambavyo nimeelewa, na isingekuwa Sir David nisingeweza kuelewa nyoka kama ambavyo nimeelewa. Moto wa udadisi, moto wa uvumbuzi. Sasa ukiwa bwana mdogo unaanza kujishughulisha sasa, tunaambiwa kwamba equip youth to lead, compete and thrive. Sasa katika dunia hii yenye kelele nyingi, what will be your voice? Tuna matatizo katika ulimwengu wetu wa leo, tunazungumza lakini hatusemi chochote, na tunasema lakini hatuzungumzi chochote. Kweli maneno tunayasikia na midomo tunaifungua, lakini tunasema nini? What are we trying to say? Tunataka tuache alama gani? Hilo linatakiwa liwe swali la wewe kijana, labda mwaka wa kwanza, labda mwaka wa pili, labda mwaka wa tatu, ama umemaliza chuo kikuu na mbele yako iko nchi, utakwenda kuifanyia nini hiyo nchi? Mbele yako liko bara, utakwenda kulifanyia nini hilo bara? Jaribu kufikiri kwamba nchi inakutaabisha, umeibeba hapa katika roho, nasema I will not live until I have changed my community. I will not live unless I have made a major contribution in my society. Regardless where I come from, regardless of my agenda, regardless of my age, I must do something new. Sasa unaamka asubuhi unafikiria I must do something new. You go to sleep na wewe unafikiria I must do something new. I'm not going to complain anymore. I'm not going to pass the blaming game to the next generation of leaders. I have to do something. Sasa ile ndo tunasema sasa mwanzo wa kuishi. Unaposema haidhuru nimetoka wapi, niko wapi, naweza nikafanya jambo fulani la kipekee katika nchi, katika jamii niliyotoka. Wanasema kuna kitu kinaitwa the four endowments of a human soul, zawadi kubwa nne katika maisha ya binadamu. Na hizi zawadi hizi hauwezi kuzipata kwa ng'ombe, huwezi kuzipata kwa fuko, huwezi kuzipata kwa nguchiro ama hata ndege. Hawana hizo zawadi nne. Naita four endowment of a human soul. Zawadi ya kwanza unasema creative imagination. If you can imagine, if you can envision the future state and how your life will be, lo and behold, you will become. Bwana mmoja anaitwa James Allen ameandika kitabu kinaitwa As a Man Thinketh. Kitabu kile kina kurasa 24 tu. Nimekisoma kile kitabu sijakimaliza, yani nimekisoma na kukirudia na kukirudia, sijakimaliza kile kitabu cha ajabu sana. Na ningependekeza mkisome kile kitabu kinasema The Man Thinketh cha James Allen. Na alinipa mwalimu wangu wakati niko kidato cha 5. Kuna maneno aliyasema James Allen, anasema the vision that you glorify in your mind The ideal that you enthrone in your heart, by this you will build your life by, by this you will become. Yani yale mawazo makubwa ambayo unayachezea chezea katika fikra zako, zile ndoto kubwa ambazo umezishikilia, anasema kwa hizo maisha yako utayajenga. What are the big ideas that you're fantasizing right now? The ideal that you cherish in your heart. Alafu anasema Nicholas Copernicus. Nicholas Copernicus ni mwanasayansi mmoja ambaye kabla yake dunia ilikuwa inadhaniwa kwamba jua ndio lilikuwa linazunguka dunia. Kabla ya Nicholas Copernicus, watu walikuwa wanadhani jua ndio linazunguka dunia, lakini Nicholas Copernicus kwa kufikiria sana akasema sivyo ilivyo, ni dunia ndio inazunguka jua. Ndio tunapata mambo ya solar system. Jua halizunguki dunia kamwe. Wanasayansi wengine ndio wakafunguka macho kusema tumegundua kitu cha ajabu duniani. Nicholas Copernicus amejaribu, amejitaabisha kutaka kuelewa mifumo inavyofanya kazi kule angani. Bwana mmoja anaitwa Albert Einstein vile vile na yeye katika kujitaabisha kutaka kuelewa mambo ya angani anasema, I want to know God thoughts in mathematical way. I want to understand the beauty, the majesty of the universe. I want to formulate an equation which is not longer than 1 inch, an equation that will explain the power of the universe. Ndio akaja na kitu kinaitwa E is equal to mc square. Ndio kupitia ile equation tunajua mambo ya atomic energy, na tunajua mambo hayo kupitia watu ambao waliweza kuwaza na kuwazua. Kwa hiyo swali na mada yangu, usisahau kwamba let the fire of inspiration burn within you. Let the fire of creativity burns within you. Let the fire of compassion. Compassion ni huruma, huruma for mankind. Ule moto pia uwake ndani yako. Dunia inaanza kuwa ya baridi. Dunia inahitaji watu wenye moto fulani hivi. Dunia imeanza kuwa na giza. Unafuatilia taarifa za habari, unaona habari zile ni za giza tu, habari zile ni za kukatisha tamaa tu. Nakumbushwa zimebaki dakika 5. Habari zile ni za giza, habari zile za ubaridi. Hivyo tunahitaji vijana ambao watakuwa wana mwanga, na mwanga ule uende kumulika. Vijana watakuwa wana moto wa kuondoa baridi ambayo inaikumba dunia yetu. Mkononi mwangu nimekishika kitabu hiki kinaitwa Ulumbi na Walumbi, Mchango wa Tanzania Barani Afrika. Hichi ni miongoni mwa vitabu 6 nilivyoviandika na kuvichapa katika mtandao wa Amazon. Na moto wa kuandika kitabu hiki niliupata wakati niko chuo kikuu cha Dar es Salaam hapa. Kuna mkutano mmoja ulikuwa unafanyika hapo Nkrumah Hall. Alikuja mwana mama mmoja kutoka Afrika ya Kusini. Yule mama sitamsahau, anaitwa Dr. Mamphela Ramphele. Alikuwa ni mke wa Steve Biko. Yule mama alikuwa amebeba moto ndani yake. Tulipokutana naye yule mama akanambia, umri wako miaka mingapi? Nikamtajia. Yule mama akasema, wakati nina umri kama wa kwako tayari nilikuwa nimeanza kuandika vitabu. Akanambia, mtu anayesoma akishasoma vizuri akaelewa, mtu huyo huwa anaandika. Akanambia, go and complete the circle. Do not become only a consumer of knowledge, but be rather a producer of knowledge. Africa as a continent, we are producing less Than 2% of the world knowledge. We are the consumers of knowledge and not the producers of knowledge. Can you share with other people what you have understood so far? Mambo uliyoyaelewa, unadhani kuna jambo umelielewa, je, unaweza kuliandika watu wengine wasome? Uzoefu wa kipekee uliokuwa nao unaweza kuandika, wale watakao kuja miaka ya baadaye baada yako wataweza kusoma. Go and complete the circle. Uwe ni mtu wa kuzalisha, sio tu wa kutumia. Kwa hiyo anza safari hii kama mwanazuoni, ujiulize kwamba naweza na mimi nikaandika nini, nikachangia nini katika maendeleo ya binadamu. Kwa nini usome kitabu hiki? Nimeandika historia. You must have a sense of history in order to serve your country. You must know the stories of your ancestors. Sometimes we import heroes from far land, lakini hapa kuna stories za wazee wetu. We can learn from their success and their failures. Na pia hapa nimeandika Kiswahili mufti cha kupendeza. Iko fursa mbele yetu, tena ni kubwa tu. Kama unaweza kuwa mzee ili hali wewe ni kijana, fursa hiyo ni kubwa. Watu wengi hawataki kuwa wazee, na wazee tulionao hawatoshi. Kwa hiyo ukiwa unakaa unasubiri mzee aje kukufundisha, kukuelimisha, you will waste your time. Wazee tulionao wachache, na wachache tulionao wako bize. Kwa hivyo jifunze kusikiliza vijana wenzako. Chinua Achebe anasema, I fear for you young people because you do not know how to speak with one language. You do not know how to listen from each other. Lakini mwishoni pia Chinua Achebe anauliza swali na ningependa niliache wakati nahitimisha. Anasema, where are the young suckers that will grow when the old banana tree dies? Iko wapi miche michanga itakayochipukia baada ya migomba mizee kufariki? Mungu awabariki sana. Thank you very kind.
Kwa sana.